Salamu. Historia yako ya mwanzo imenigusa sana. Pia tunashukuru kwa ushauri wako, kwa sababu hata mimi pia tangu nimepoteza wazazi wangu wawili, maisha yangu yamekuwa magumu sana. Ndugu wote wamekataa kunisaidia, na hapa nilipo sina mwelekeo wowote wa maisha.
Ukipata tatizo usidhani kwamba ndugu atakusaidia, ila ukiishi vizuri na watu, hao ndo watakuwa ndugu zako.
Ila ndugu wana umuhimu zaidi katika maisha we.
Lakini pia unatakiwa ujue tofauti kati ya umuhimu wa watu na watu wa muhimu. Je, ni nani mwenye msaada kwako?
Mimi nafikiri watu wa muhimu ndio msaada zaidi.
Lakini kama watu wa muhimu ndio wenye msaada, kwa nini wengine ukiishi nao wanakudharau, wanakunyanyasa kwa sababu tu una shida?
Kuna wakati unatakiwa uishi na watu vile jinsi wanavyotaka wao ili utimize malengo yako.